Chonti na Chotile
Watu wanasema titi for tat.
Najua.
ni watoto wa baba mmoja.
Nimeona leo kwa macho yangu.
Huo ndo fukunyuku nsioutaka mimi huo.
Bora mwanao afe.
Ambaye ni Chotile.
Waswahili wanasema mke wa mtu sumu.
Nakuomba babangu, leo kalale chumbani kwa wadogo zako leo, huku mpishe mdogo wako.
Dunia imeisha.
Nitakuja nikuue
Mama, lakini wote wale si watoto wako?
na utakuja kujuta kwa nini tulizaliwa tumbo moja.
Alhamdulillah.
Kweli hapa mama tumepata.
Ndiyo, lakini nampenda.
Mama, hivi huyu mtoto umemleaje?
Mwanangu gani huyo? Mimi naona itakuwa Nuru au mwenzake Mbalape. Maana mtoto wakorofi katika nyumba hii. Maana wakikaa peke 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 wamehangaika mpaka wamekufuata na wewe sasa. Haya, kati ya Nuru na Mbalape nani alikukorofisha wewe?
Mama, sio hao. Ni huyu mtoto ambaye ni kipenzi chako humu ndani, ambaye kila anachofanya kwako wewe ni sahihi, kila anachofanya kwako wewe ni sahihi.
Ah, usoma na ninakula hapa. Usiniache nikala kwa la tonge likateremka taratibu, unaanza kuleta maneno yako. Unaona vinavyokula ugali na vidagaa, wewe utakonda eh? Ndio unaanza sasa kunisimanga ili chakula nikione cha uchungu.
Mama, sio hivyo. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini unamtetea mtu amefikia hadi hatua anaenda kumtaka kimapenzi shemeji yake. We mama, hilo unalifahamu, alafu umetulia. Nadhani unafahamu kabisa uchungu wa mapenzi, nadhani unafahamu kabisa uchungu wa mke. Lakini mama, kwa nini?
Wewe nimekulia katika maadili mwanangu. Tena maadili yote yanavyotakiwa na ni malezi bora. Lakini hakuna hata siku moja uliosubutu ukatafuta kitanzi ili ujinyonge, uchukue kisu upoteze maisha yako. Lakini mdogo wako nimemkuta chumbani na pakti ya vidonge anataka kunywa sababu ya yule mke wako. Hivi unamuona mke wako bora sana kuliko mdogo wako? Yule ni mpita njia. Yule ana makaburi yao kwenu na nyinyi mna makaburi yenu.
Mama, yule sio mpita njia, yule ni mke wangu, na kwa hili bora mwanao afe.
Unasema mwanangu afe? Wewe unaona kufa kuzuri wewe? Nani alikwenda alafu akarudi? Basi kama kufa utangulie wewe, uniache na mwanangu. Mwenyewe bado mdogo yule, wala hata hajakoma, bora hata umekula hata kiserusi cha chumvi yule bado.
Mama, na imani unafahamu thamani ya mapenzi, unafahamu thamani ya mke, na unaelewa uchungu wa ndoa. Kwa hili bora mwanao afe, aniache na mke wangu.
Wewe umeshajichoka, unatafuta sababu eti Chotile, Chotile hakuna lolote, umejichoka baba.
Mama, mwanao afe, sina mjadala, mwanao afe. Kwa hiyo mimi sitaki kusikia kitu chochote, mwanao bora afe, nibaki na mke wangu, niwe na amani na ndoa yangu.
Mke wako amekuwa lulu, masimango, manyanyaso hata kwenye kula basi. Tusubiane tu tukae pembeni tuzungumze. Tonge mbaya.
Dogo, naona umeamua kuungana na mama kwa ajili ya kuiteketeza ndoa yangu, kuivunja na kuisambaratisha. Sasa basi, nilichokiamua ni kuondoka na mke wangu, kuachia hii nyumba ili muendelee kujinafasi. Wewe uoneshe udume wako, uje umsumbue mke wangu tena. Siku hiyo Ndio utajua kati yangu mimi na wewe ni nani alianza kuliona jua. Nadhani nilokuambia yamekuingia akilini, umeyasikia, umeyatathmini, yafanyie kazi. Na usifikiri nashindwa kufanya kitu chochote kibaya. Nalinda heshima ya mama na usia wa baba yetu juu yako. Angalizo, ukizidi kumsumbua mke wangu, ukimfata huko nilipohamia, nitakufanya kitu ambacho utakuja kusahau katika maisha yako, na utakuja kujuta kwa nini tulizaliwa tumbo moja. Endelea kumsikiliza huyo mama yako.
Hivi dada, huyu ni mama yetu au sisi ni yatima? Dada, wewe huoni kitu kinachoendelea humu ndani? Mtoto mwenye thamani ni mmoja tu ambaye ni Chotile. Choti kaka yeye anapenda kwa ajili ya pesa zake. Isitoshe, ukimfuata mama mradi kumuelezea shida zako, unaambulia matusi na kukejeliwa.
Naomba usinikumbushe. Nimemfuata mama kwa mapenzi na bashasha tele kumwelezea matatizo anayofanya mwanae Chotile, lakini mama aliona mimi namtusi na kunikumbushia matokeo yangu mabaya ya shule.
Mimi naona bora tu likizo iishe, turudi shule, maana sioni faida ya kukaa hapa.
Usijali mdogo wangu, kila kitu tunachofanyiwa Mungu anaona. Kila baya tunalofanyiwa Mungu anaona, na nafsi ya baba yetu inatulinda kwa kila sehemu tunaoenda, kwa kila sehemu tunaokaa. Mama ajui uchungu wetu, ajui thamani yetu, lakini ipo siku mama atatamani kukaa na sisi japo mara moja, japo sekunde moja, tumpe mawazo yetu na atusikilize. Cha msingi mdogo wangu, tupambanie elimu ili tufanikishe malengo yetu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Usisilie, sawa?
Mama, na huo ndo uamuzi wangu. Mwambie mwanao akusanye vilago vyake, nauli yake iko tayari, arudi kijijini.
Maamuzi gani ya mwanangu unayoamua? Aliyekuwa ni mamako nipo unashindwa kunishirikisha.
Hivi mama, kulikuwa kuna haja gani ya mimi kukushirikisha wewe, wakati wewe ndio ulikuja chumbani kwangu usiku wa manane na kunitoa ili mwanao alale na mke wangu, tena kwenye chumba changu?
Mdogo wangu mwenyewe niliyomlea toka yuko mdogo mpaka leo hii ananidharau, na wewe unamuunga mkono. Uamuzi niloamua ndo huo, afunge virago vyake arudi kijijini.
Msamehe mdogo wako, kijijini hakuna maisha mazuri.
Mama, siwezi kumsamehe kamwe. Maisha mazuri kayakataa hapa mjini, acha kapambane na hayo maisha mabaya huko kijijini. Na wewe, Waswahili wanasema mke wa mtu sumu. Na siku hizi mna misemo yenu vijana, eti geto kuna maziwa. Nitakuja nikuue, mama yako ashindwe kukupa hayo maziwa.
Usiogope mwanangu, hawezi kukua kaka yako.
Mbavu.
Hapa haondoki mtu, tutabaki hapa hapa. Umesikia mwanangu? Usiwe na wasiwasi. Sasa hivi ndo mpaka unampata yule. Asikutishe. Mjini kuna raha.
Mambo.
Poa.
Ifi yako yupo?
Hayupo.
Sasa huu hapa ni mzigo wake. Akija utampatia. Mwambie aeke kwenye mtu anaolalia mume wake. Na hiyo tofauti na ile ya chakula. Mwambie awe makini, sawa? Kwa heri.
Mbalapi, mimi kuna kitu nimekihisi humu ndani.
Kitu gani?
Alikuja shoga yake wifi hapa na kibaasha hivi. Akaniambia nimwambie wifi amwekee kaka Chonti chini ya mto anaolalia. Na isitoshe sasa akasema hii ni tofauti na ile ya chakula. Hapa kwenye chakula hapa nikagundua ile ni dawa za kishirikina.
Sasa wewe umejuaje?
Nahisi wifi alimchanganyia dawa za kishirikina kwenye chakula cha kaka Chonti. Ila huyu ndugu yetu huyu cha uroho anayependa kula kula kila wakati akaenda kukivamia. Ndio haya matatizo yanatokea.
Oh, sasa hivi naweza kukuelewa. Kwa hiyo dawa iko wapi?
Nimetupilia mbali. Unadhani mimi nitaacha kakangu azulike hivi hivi?
Hapo umefanya vizuri.
Ila akijaribika kitu, mimi ninatoka hapa naenda kumwambia mama.
Wewe utakuwa umekosea. Hivi tangu lini mama ukamwambia kitu akatuelewa? Jua kwamba ukienda kumwambia tunajitafutia matatizo. We kaa kimya.
Potelea mbali mimi nitasema.
Sikia nikwambie. Tufanye uchunguzi tujue kama ile dawa au sio dawa. So unaenda kumwambia mama wakati mwenyewe huna uhakika. Haya sasa inakuwa sio dawa, utafanyaje?
Ile mimi nina hakika ile ni dawa ya kishirikina. Kwa sababu thabiti kabisa. Miaka yote tunakaa na wifi hapa na kaka Chotile akijazuka kisa cha ajabu kama hichi, lakini mwaka huu tu ghafla bin vuvu kaka Chotile eti anamtaka wifi. Wapi na wapi kama haya sio mambo ya kishirikina haya.
Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Naenda kumwambia mama.
Ah, shauri yako, we nenda, lakini mimi usinishirikishe.
Mimi unaniona mcharuko, unaona sijielewi, sijitambui, mtu nisiokuwa na maamuzi. Ila mamaangu, kwa hili naomba unisikilize. Akili zako na kuomba ninachokwambia ukeke akilini. Maanake sio jambo la mzaha. Mama, kaka Chotile kala dawa. Chakula kimetiwa dawa. Na iko chakula hajakusudiwa yeye, kakusudiwa kaka Chonti na mke wake, ili awe zuzu, awe punguani, asitusikilize sisi familia yake, amsikilize mke wake tu kwa kila kitu. Sasa matokeo yake kala Chotile ndio mambo yale anayoyafanya. Mara anamtaka shemeji, analalamika kwa kaka yake, mara analalamika kwako anamtaka mkwe. Zile sio akili zake, akili za mizizi, dawa za asili. Mimi mama, ninachokushauri, muhangaikie mwanao, muhangaikie kwa kila hali, arudi katika akili zake timamu. Maana humu ndani tutamwaga damu. Hivi tunavyoelekea hivi, tushaelekea pabaya, damu itamwagika katika kaka Chotile na kaka Chonti. Mimi nitakuwa mwangaliaji, wewe ndo utakuwa mgombelezeaji. Sawa mama?
Haya, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Haya, sawa.
Nenda.
Mama, hivi Chotile kaenda wapi? Maana naona nyumba imepoa, ina utulivu na ina amani sasa. Umempeleka wapi Chotile?
Usichokijua ni sawa sawa na usiku wa giza mwanangu. Hivi mimi nimemkosea nini mke wako?
Kivipi mama?
Kwa jinsi nilivyokuwa nampenda, nilimuonesha mapenzi yote. Nikamweka karibu kama mtoto wangu niliyemzaa. Kumbe yeye alikuwa kwa ajili ya kuisambaratisha familia yangu.
Kwa nini mama?
Matatizo ya Chotile yamesababishwa na mke wako.
Mama, naona umekuja na mbinu mpya ya kumtetea huyo mwanao.
Samahani mwanangu. Maana kila nitachokisema wewe utakuwa unielewi.
Bila samahani mama. We sema, mimi nitakuelewa.
Mke wako alienda kwa mganga kutafuta dawa ili umpende zaidi, uisahau familia yako. Kile chakula kabla hujakila wewe, amekila mdogo wako. Na hicho ndio kilikuwa chanzo cha matatizo yote ya Chotile. Na kama uamini baba, tuongozane mimi na wewe mguu kwa mguu ili uende ukashuhudie mdogo wako anavyotumia dawa zake. Hivi kwa mfano baba yangu, kile chakula ndo ungekila wewe, si ungenifukuza kama mbwa mimi?
Hapana mama, nisingeweza kukufukuza. We ni mama yangu.
Yote nilikuwa nafanya mimi baba ni kwa sababu ya mapenzi tu kwa mtoto wangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mdogo wangu Nuru, hakika leo thamani yako imeonekana ndani ya nyumba. Japo hapo awali hakuna mtu aliyekuwa anayeamini maneno yako, lakini leo hii umerudisha furaha, amani ndani ya hii nyumba. Ulitambua tatizo lilokuwa linaisibu hii nyumba na leo hii limeweza kutatuliwa.
Nakushukuru sana mdogo wangu. Amini nakwambia, thamani nilokuwa nakupa mwanzoni nitaiongeza maradufu. Nakupenda sana mdogo wangu.
Kaka, mimi ni dada ninayepambana kwa ajili ya familia yangu ikae kwa amani na furaha. Wala usio na wasi kakaangu. Mimi sina maneno mengi. Na kazi jikoni, naomba nikamalizie.
Sawa mdogo wangu, kafanye kazi.
Na uzuri mdogo wako huyu hapa amerudi, yupo vizuri na ana akili zake timamu, anaweza akazungumza mwenyewe.
Kaka,
Naam.
kwanza kabla yote naomba nitangulize samahani. Najua nimekufanyia makosa mengi sana. Nimekufanyia mambo mengi sana ya ajabu kakaangu. Nimekuchanganya sana akili yako. Ila yote yale sikufanya mimi katika akili yangu timamu. Bali ni shetani tu ambaye alikuwa katupiwa katika akili yangu. Naomba unisamehe sana kaka. Lakini pia naomba ukaniombee msamaha kwa shemeji. Najua naye nimemkosea sana. Nimefanya vitu ambavyo sio sahihi. Naomba mnisamehe jamani.
Mama, Shotile mdogo wangu,
Naam kaka.
kwa kuwa umeweza kuyatambua makosa yako na kukiri mbele yetu, basi mimi sina budi kukusamehe mdogo wangu,
Nashukuru sana kakaangu.
kwani nia na lengo nililonalo ni familia yetu iishi kwa furaha na amani. Na baada ya kugundua kwa shemeji yako ni tatizo, niliamua kuachana naye, nikampa talaka zote tatu, maana yule sio mwanamke, ni muuaji.
Umefanya vizuri sana mwanangu. Baada ya kuchunguza na kuona tatizo liko wapi, ukaamua utoe maamuzi bila kuchelewa. Huo ndo wanaume mwanangu. Mwanaume ndo anavyotakiwa hivyo. Wewe ni baba bora wa familia yetu.
Kweli mama,